Tumewapa mali, tumewapa mali, tumewapa, wanataka kutumaliza. Nchi gani? Nchi gani? Nchi gani? Wanataka kutumaliza. Nchi gani? Nchi gani? Nchi gani? Wanataka kutumaliza. Nchi gani? Nchi gani? Nchi gani? Wanataka kutumaliza. People power! People power! People power! Nikisema people power mnasema our power. People power! People power! Our power! People power! People power! People power! People power! People power! Nchi gani hii? Nchi gani hii? Nchi gani hii? Wanataka kutumaliza. Nchi gani hii? Nchi gani hii? Nchi gani hii? Wanataka kutumaliza. Nchi gani hii? Nchi gani hii? Wanataka kutumaliza. People power! People power! People power! Wametumia, acha niwape statistics. Wametumia bilioni 1.8, 1.8 billion. Kwa hivyo watu
Kwa majina naitwa Profesa Naaman. Kwa kweli kilio chetu, zimetumika pesa nyingi sana katika uwanja huu Mombasa Municipal Stadium, lakini tunavyoona pesa zilizotumika na hali ya uwanja ambao huko ni tofauti, kwamba tulipokuwa na waziri Bwana Ambani alituambia ni 5 million, na bunge la Senate lilipokuja lilikiri the same same, lakini hatuoni chochote. Na ajabu ya kwamba wao county government ya Mombasa wanawekeza kwa viwanja gushi. Kwa mfano kiwanja cha Kongowea wamefanya renovation ya 30 million. Changamwe wamewekeza 30 million na Likoni 30 million. Sasa kwa nini hizi fedha wasiwekeze na hapa? Kwa sababu ili vijana wale nini migokaa na waburuze unga ndani ya Mombasa. Si vijana wainuke ki talanta za michezo, hapana, ili kumaliza vijana, kwa sababu leo tunaona wanasiasa hao ambao tuko nao sisi na Mombasa County wanaanzisha michezo ya mpira vumbi, viwanja ambavyo havieleweki, kwamba ati leo tunaona Mama Haki Cup, tunaona Professor Naaman Cup, tunaona Shipeta Cup, for what? Na iko hapa Mombasa Municipal Stadium. Nikimalizia ndugu yangu ya kwamba kitu kinachonitia uchungu mimi ndani ya Mombasa County kwamba governor alituambia utawala ulioisha tuuache, huu uwanja utaendelea kunini kujengwa, lakini mpaka leo gavana maswali haya anayakimbia. Sasa sisi tunashindwa, gavana huyu wa Mombasa pia yeye amekula hii pesa ama hii pesa imeenda wapi? Ndivyo tunataka kujua gavana, hii pesa imeenda wapi?
People power! People power! Kwa majina ni Mathias Shipeta kutoka shirika la Haki Afrika, na tumekuja hapa kama stakeholders wa masuala ya sports. Tumekuja hapa kama watetezi wa haki za kibinadamu kwa sababu imegharimu sasa miaka karibu 10 na this stadium mwenye kandarasi alipewa ilikuwa 2019. Stadium yote ilikuwa icost 1.8 billion. Tunavyozungumza 600 million, tulimsikia former governor akisema 600 million ilitumika ambayo imefanya 35%, na tumekuja tukakagua hiyo 35%, we don't see it kama iko sufficient. So sisi tumekuja kushinikiza serikali, enough is enough, wamalize hii stadium. Kandarasi walipewa pesa, walipeleka kwa COVID ama walipeleka wapi? Stadium ni muhimu katika Mombasa.
Vijana wetu hawawezi kukuza talanta zao tunavyozungumza kwa sababu ya hii stadium. Harambee Stars inaenda kucheza nchi kama Malawi. Harambee Stars timu yetu ingekuwa imecheza katika stadium kama hii ya Mombasa. Kwale Stadium tumeona imemaliziwa juzi juzi walipokuwa wanataka kufanya Mashujaa Day.
Kweli.
When will this stadium itamalizika lini?
Lini?
We are Mombasa residents. Tumekuja kama wenye hii stadium, stakeholders wa hii stadium.
Yeah. Inatuhusu.
1.8 imemalizika, imepelekwa kwengine kwa COVID na mambo mengine, but tunataka hii stadium imaliziwe.
Kweli.
Tunajua kuna njama, ikiwa hii stadium yetu imeachwa hivi, watakuja wapeane ardhi hii kwa mambo ya housing, na hiyo mambo tutakataa.
Yeah. Kweli, kweli.
Kwa hivyo hii ni uporaji na tunasema lazima stadium hii imaliziwe.
Iishe, stadium iishe.
Asante sana. Labda unahisi swala hili pengine linachangia kuvunja vijana moyo, hasa walio na talanta ya michezo?
Ni kweli kabisa swala hii.
Anza kwa jina.
Mimi kwa majina naitwa Kombe Kazungu. Kitu cha kwanza ambacho kinachangia kwa kuzorota kwa vijana, kitu cha kwanza nafikiri hata nyinyi wenyewe mnaona vijana wengi ndani ya Mombasa wameshirikiana katika utovu wa nidhamu wa usalama. Hiyo yote ni sababu hawajakumbatiwa na kuinuliwa talanta zao. Viwanja vingi vimeuliwa na kufikia mpaka saa hizi tunakamilisha ule msemo unaosema an idle mind is a devil workshop. Ujue kufikia mpaka saa hizi wanasiasa wetu wanatuadaa na kutudanganya na vitu ambavyo havina msingi. Ukiangalia Kenya nzima inatushangaa sisi watu vijana wa Mombasa, hususan Kisauni, Likoni na Majengo. Sisi huu uwanja ndio kwa tumeutegemea kwa kuenua vipaji vyetu. Saa hizi vijana wetu wanapotea kwa mihadarati, mogoka unakuja kwa wingi wingi. Ukiangalia vipaji havikumbatiwi, havienuliwi, havifanyiwi chochote. Hii tunasema ni aibu kubwa kwa viongozi wetu, wabunge wetu. Sijui ni kazi gani wameenda kufanya kule. Wameenda wameshabikia Gachagua must go, Gachagua shatoka. Hili ni lenu, lishughulikieni.
Asante sana.
People power!
Nimalizie pengine hisia zako ni nini swala ambalo linafanyika
People power!
Power! Swali tena.
haraka ili unahisi nini stahili kufanyika ili kuhakikisha kwamba
Swali.